مجلس العلم روح في تنعمها، كالطير رفت بعذب الآي والعبر. هنا النعيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakumbushana kidogo kuhusu swala zima la kusoma Qur'ani. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii tumekuwa Qur'ani tunaidharau, tunaipuuza, hatutaki kuisoma. Mtu ana hiari sasa hivi akasome magazeti, lakini Qur'ani inamshinda kwa muda mchache tu kuisoma. Kwani hakika hii Qur'ani ina malipo makubwa ndugu zangu wa Kiislamu, lakini bado tunaidharau hii Qur'ani, hatuioni umuhimu wake, tunaifanya kama ni Qur'ani ni kama vitabu vingine tu. Hakika hii Qur'ani ndugu zangu wa Kiislamu ina mafunzo makubwa na ujira mkubwa, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah falahu hasan wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mwenye kusoma hii Qur'an, man qaraa harfan min kitabillah, basi atalipwa wema 10. Mfano wake ni wema 10. Sisemi kwamba alif lam mim ni herufi moja, lakini alifu ni herufi moja, lam ni herufi moja na mim ni herufi moja, jumla ni herufi tatu. Kwa hiyo atalipwa mfano wake ni mema 30. Ndugu zangu wa Kiislamu, sikwambii ukisoma peji moja au karatasi nzima itakuwa vipi ujira wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika wewe una uwezo wa kusoma Qur'ani hata juzu moja mpaka msahafu mzima. Kuna watu wanahitimu msahafu kwa muda mdogo, kwa muda mchache tu. Angalia ujira wa Qur'ani ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ukiacha masuala ya ujira, basi hii Qur'ani pia ni kinga. Utakaposoma Qur'ani, qul huwallahu zile tatu, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara tatu mara tatu tatu, basi Mwenyezi Mungu atakukinga kutoka asubuhi hadi jioni, na jioni utakapoisoma atakukinga kutokana na usiku ule mpaka kutua kwa jua alfajiri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, pia katika suratu Al-Kahfi utakapoisoma ile Mwenyezi, katika suratu yani siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atakulinda kutoka Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tusidharau hii Qur'an. Hakika Qur'ani ina mafunzo makubwa na inaelimisha kwa kweli. Hii Qur'ani ni ajabu. Hata Iblis, yani mashetani walipoenda kusikiliza ile Qur'an waliikuta ni ajabu, wakashangaa na baadhi yao walifikia kusilimu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, fikiria majini wamefikia hatua ya kusilimu. Je, sisi Waislamu waumini binadamu tutafikiaje hatua hii? Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, huu ni ukumbusho tu ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo nakuhusieni tuisomeni sana Qur'an. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.